Mimi binafsi yangu ni kweli nimekuwa na pendekezo na mapambe wangu wengi tu ndani ya jimbo letu hili. Baada ya tatizo lililonikabili sikuweza kufika kwenye debe katika azimio yangu kutoka kuwa seneta wa jimbo hili, ikawa watu wamependa mawazo yangu, watu wanapenda nidhamu yangu, na yote yanatokana kama vile unaona nimechukua vijana hapa kuajiriwa kazi hapa. Nikitaka ningechukua vijana kutoka Kinakomba, kabila langu peke yake hapa, nikawaleta wakaenda wakapewa fursa kama hii. Lakini kulingana na hii tabia niko nayo ya kwamba ninabeba, ninabeba, ninavaa wote. Sasa kwa watu, kuna watu ambao nimewapendezea na wanaona kwamba labda mimi nikiwa spika ninaweza kuwa ni spika ambaye kwamba ni mwepesi na mzuri wa kubeba watu wote pasipo na kuzingatia misingi ya fitina na mapungufu na mapendeleo yetu ya kikabila. Na imani mimi ile kazi nikipewa nitaifanya kisawasawa. Nina imani kazi ile mimi nikipewa nitaisherehesha bunge la kaunti ya Tana River liwe na sifa ndani ya nchi hii. Nina imani nikipewa nitakuwa mwadilifu, nina imani nikipewa nitakuwa ni mwepesi wa kumshauri mheshimiwa gavana katika masuala ya utekelezaji wa harakati zake ama malengo yake. Nina imani nikipewa ninaweza kufanya kazi vizuri. Lakini yote tisa inaishia ni nani wa kupeana kazi hiyo. Wananchi huku wananipendelea, lakini wenye kupiga kura ni takriban 23 peke yake.
Ni kwa majina naitwa Ali Dhadho, lakini almaarufu watu wanamjua kwa Alitosha, ndio jina la Tana River na jina la vijana ambalo wananitumia, na nashukuru sana. Leo tulikuwa na hii programu ya vijana na ni lengo letu kubwa. Mimi kama patron wa bodaboda, najua hamjui, lakini sasa mimi ndio patron wa bodaboda Tana River County. Ukiona mambo ya bodaboda yametulia, mambo ya kushikwa, tunashirikiana na kina Bobi kwa chairman wa bodaboda ule wa Garseni, tunashirikiana na chairman wa Bura, tuko na pande ya Chewele, tuko na pande ya Kipini, tuko na pande ya Hurara, tuko na hapa, tuko na Kanumba, tuko na Jula Economy, na mambo ya bodaboda yanaenda mzuri kabisa, na ni lengo langu la kubwa. Pia niliingia katika kinyang'anyiro, mnajua, cha MCA cha One World, na kwa nguvu za Mungu wananchi wameniambia kidogo tumeona wacha ubahatishe mara nyingine ukufika kile level kiwango ambacho tunahitaji, mara nyingine pia utajaribu. Nimeshukuru kweli kiongozi pia amepata rafiki yangu Ndoni alipita akafaulu, na pia nimemshika mkono nikasema pia tutashirikiana na yeye kuhakikisha kuwa tumejaribu kusaidia wakazi wa Chewani Ward na Tana River kwa ujumla. Na pia vile vile kuna maswala nasikia watu wakiniuliza sana mambo ya spika, wanasema Alitosha, wewe tumesikia unagombania mambo ya spika wa County Assembly na umri wako ni mdogo. Katika wale maspika wote tunaangalia, wewe ndio kijana mdogo kabisa. Mimi nataka kuambia wakazi wa Tana River, tusiangalie udogo wa mwili, tuangalie akili. Huyu kijana ana akili kiasi gani? Afadhali maskini mwenye hikma kuliko mtoto wa mfalme mjeuri. Afadhali maskini, mtoto wa maskini mwenye hikma kuliko tajiri ama mfalme mjeuri. Sababu mtoto wa maskini ambaye ana hikma atajaribu kuishi na ile jamii na kunyenyekea na kukumbuka pale mahali ametoka. Na pia tajiri yeye atakuwa anajiona ule utajiri wake, lakini kile kiburi hakitamsaidia. Anaweza kosa hata shindano ndogo ya kushonea gunia, ikabidi akamtafuta maskini amuombe hiyo shindano. Sasa hiyo huu msemo ni kuwa wale wakazi wa Tana River watarajie mambo makubwa zaidi kutoka kwangu, sababu mimi kwa umri wangu na yale mambo ambayo nimepitia na ile experience ambayo niko nayo, pia nitajaribu kuwasaidia na kuleta mafanikio, na nitajaribu kupitisha ile miswada ambayo inaweza saidia kuinua jamii yangu, sababu Tana River ina shida nyingi sana ambazo tunaziona. Kuna shida mambo ya kulima, kuna shida mambo ya maji, mto uko hapa lakini tuko na shida, na pia kuna shida mambo ya elimu, kuna shida mambo ya university. Tunasikia ule mswada wa Governor Scholarship Bill umeangushwa mara tatu, na vijana Tana River inabidi ni michango wazazi kwa hii hali ya kiangazi na shida. Lakini kama kungekuwa na spika kama mimi ambaye najali mambo ya uajiri kama hivi, tumeshughulikia mambo ya vijana na mambo ya elimu, ningehakikisha kuwa ule mswada nimeupitisha, na nikichaguliwa first priority nitaweka huo mswada kwa mambo ya education kuhakikisha wale vijana wetu ambao wamemaliza wako na C plus and above tumewasomesha bure, nursery, Mipango yangu mikubwa si kuwasomesha hapa Kenya, ni kuwasomesha nchi za nje, sababu tuko na pesa ya kutosha. 200 million si pesa kidogo ambayo ilikuwa imetengwa, ni pesa mingi sana. Na tukiangalia idadi ya wale wanafunzi wa Tana River, wale ambao wanapita kupata C plus and above ni kidogo sana. Najua hiyo pesa imetosha kuwafundisha mpaka masters and PhD ambayo inaweza wasaidia. Nina malengo makubwa sana kwa kaunti yangu. Naomba wale ma MCAs ambao pia wako pale, ambao ndio washikadau wakubwa, na nitafanya na gavana na wale viongozi wote kuanzia women mpaka ma MCAs, tutakuwa tukifanya kazi pamoja, wakiniamini, wakisema huyu Ali ni kijana ambaye tunaweza mweka pale na akaiangalia Tana River County. Niko tayari kusimama na jamii yote ya Tana River. Siwezi angalia kubagua rangi, dini wala kabila. Nitafanya kazi na wao sababu ni lengo langu kubwa kutokomeza ukabila Tana River katika Tana River County. Tunajua kuna mambo ya mvutano pia katika hiyo county assembly, kuna watu wanavutia sijui kabila hii na wale wengine wanavutia mtu huu kwa sababu ya mipango yao, lakini mimi nawaomba wale MCAs wasiangalie mtu wakuletewe, waletewe mtu kama zawadi, waache mtu atafute na vigezo au ametosheleza kupewa hiyo kazi ya spika. Mimi niko tayari na pia naiombea Tana River County iwe na baraka na ushindi, na pia naiombea amani, pia naiombea bunge na wale viongozi wote ambao wamechaguliwa. Mwenyezi Mungu awalinde na wao tunaomba wafanye kazi na sisi ambao ni vijana ambao tunajituma na tutakuwa viongozi wakubwa wa kesho. Nashukuru sana na Mungu awabariki.